The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumamosi ya tarehe 27 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Na kushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema kuhuishwa na Roho Mtakatifu. Kuhuishwa na Roho Mtakatifu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, mara nyingi katika toleo la Biblia la King James lililotafsiriwa vyema, unaweza kuona baadhi ya maneno yaliyoandikwa kwa italic, kwa kulala, kutokana na kukosa viunganishi vya maneno katika maandishi chanzi au maandishi ya asili au muswada. Kwa hiyo tafasiri sahihi ya mstari wetu wa ufunguzi ilipaswa kuwa, na Kristo akiwa ndani yenu, ingawa mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, roho huuisha kwa sababu ya haki. Wao. Toleo jipya la tafsiri ya NIV nalo limetafasiri kwa namna hii. Kisha tunafika kwenye mstari wa 11 wa Warumi hiyo hiyo sura ya 8, inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Neno lililotafsiriwa kama lakini si lazima liwe lakini, linatamkika vyema zaidi kwa kutafsiriwa kama na, sasa, basi au hivyo. Neno lolote kati ya haya yaliyoachwa hutoa muunganisho unaofaa zaidi. Mchungaji anaendelea kwa kusema, kwa hiyo hebu sasa tuweke haya yote katika muktadha ufahao na usome tena hivi: na Kristo akiwa ndani yenu, ingawa mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, roho huuisha kwa sababu ya haki. Basi ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake akaaye ndani yenu. Hii ni Warumi sura 8 mstari wa 10 na wa 11. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, hata sasa hivi unaposoma hii, ikiwa tayari mwili wako wa nyama umeonewa, umechubuliwa, umeharibiwa na kushambuliwa na maradhi na magonjwa, kunaweza kukawa na mabadiliko ikiwa ulikuwa umepooza. Roho Mtakatifu anaweza kuupa mwili wako uzima na kurudisha katika afya kamilifu. Wow. Hii ni kwa sababu mojawapo ya sisi kunena kwa lugha. Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha Hujijenga mwenyewe. Hii ni Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4. Neno la Kigiriki lililotafsiriwa kujijenga ni oikodomeo, ambalo linamaanisha kuunda, kujenga, kutia ujasiri au kuchaji kama vile unavyochaji betri. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema hivyo, yule anenaye kwa lugha hujijenga mwenyewe, hujichaji na kujirudishia nguvu. Kinachotokea unapofanya hivi ni kwamba nguvu za Mungu ndani yako huenda na kupita katika umbile lako na kuuisha mwili wako wa nyama. Nena kwa lugha kwa muda fulani sasa hivi. Nguvu itendayo kazi ndani yako hata sasa hivi itachochewa, itakolezwa na kuzalisha uhai katika mwili wako au popote unapo uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa athiri ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu na juu ya mwili wangu wa nyama. Ninachochea nguvu kwa kunena kwa lugha. Kwa hiyo ninatiwa nguvu, nimeburudishwa, nimeimarishwa na kuuishwa. Afya inapenya katika utu wangu na magonjwa yote yanayoumiza na kufunga yanaondolewa katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 32 hadi 34, Warumi sura ya 8 mstari wa 10 hadi wa 11. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Luka sura ya 22 mstari wa 39 hadi wa 65 na Samueli wa kwanza sura ya 29 hadi sura ya 31. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 16 mstari wa 12 hadi 27 na Zaburi sura ya 135 na sura ya 136. Haleluya, umebarikiwa sana.
Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996.